Hakuna wa kulinganishwa na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Anaweza. Anaweza. Hakuna wa kufanana naye.
Abariki.
Abariki. Hakuna wa kufanana naye.
Ainua.
Ainua. Hakuna wa kufanana naye.
Ainua.
Baba ainua. Ainua. Hakuna wa kufanana naye.
We Baba, we Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
We Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
We Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Tunakuomba, we Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
We Baba,
Pokea sifa.
We Baba,
Pokea sifa.
We Yahweh,
Pokea sifa.
We Baba,
Pokea sifa.
We Baba,
Pokea sifa.
We Baba,
Pokea sifa.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, tunakuhitaji, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, Mungu mwenye enzi, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
stahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Bwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili
Miujiza. Unastahili kuabudiwa. Unastahili sifa. Unastahili kuabudiwa wewe. Unastahili Baba. Unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, niko mbele zako Baba, unanijua, unanijua vyema Bwana,
Niko mbele zako.
Baba, unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, tuko mbele zako Baba, unanijua, unanijua vyema.
Niko mbele zako.
Baba, unanijua nyakati wa shida, unanijua wakati wa vita, unanijua wakati wa njaa, niko mbele zako Baba, unanijua, unanijua Baba. Baba, unanijua vyema Bwana, unanijua vyema
Unanijua.
Unanijua vyema Bwana, niko mbele zako Baba.
Unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Unanijua wakati wa shida,
Unanijua,
unanijua wakati wa njaa, unanijua vyema Bwana, niko mbele zako Baba.
unanijua, unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Unanijua, Oh, unanijua Jehova Shama, unanijua Jehova Jireh, unanijua vyema Bwana, niko mbele zako Baba.
Unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Unanijua Mesia Yawe, unanijua Yesu Baba, unanijua vyema Bwana, niko mbele zako Baba.
Unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Kila mtu ainue mkono wake aseme jambo mbele ya Mungu.
Asante Bwana mabwana, unalijua vyema Bwana, unalijua jinsi nilivyo wewe Mungu wa mbinguni, unalijua jinsi nilivyonyumba wewe Bwana. Hakuna amani, hakuna Mungu kama wewe Jehova. Umeweza kunipitia unanijua vyema, umeweza kunipitisha mahali ambapo sikuwa nadhani Bwana, maana kila wewe ni mamlaka, lakini Mungu wangu unajua vyema zaidi ya kufikia Mungu wa mbinguni. Nasema ni wewe tu Bwana, zidi kunijua Mungu, zidi kunisikia Bwana, zidi kunishika mikono, nikitembea na wewe kama jiwe, nipitie matoleo yangu Baba, naomba nijue vyema kuliko ninavyojua Mungu, lakini wewe nasema ni asante.
Asante maana umekuwa kiongozi, rafiki mwema ni wewe, rafiki wa kweli ni wewe, kiongozi mwema ni wewe.
Nasema ni wewe unaishi Mungu. Unaishi na utawala ndani yetu Bwana. Na wewe mahali hapa e Mungu. Kana kila Mungu wa Mungu. Kana roho ya mioyo yetu Bwana.
Niseme nini asubuhi ya leo? Bali ninasema ni asante mbele zako kwa ajili ya uzima wangu, kwa ajili ya uhai wangu.
Kana mfalme mwingine ila ni wewe Bwana. Maana umetulinda kuliko unanijua Mungu. Napita maana napitia Bwana.
Bwana umenilinda, ulikuwa leo kwa sababu ya kunifikisha kunifikisha siku ya leo.
Maana napita hapo kwa sababu unanijua vyema. Unanijua Mungu wa miungu. Unanijua hata kuliko wazazi wangu. Unanijua hata kuliko marafiki zangu.
Jehova Mungu, umepita Jehova, Jehova Kristo, umekuwa ajabu ni mwaminifu.
Natamka neno la uzima ndani yangu. Maana mimi unanijua Bwana. Natamka uzima katika mbele zangu.
Niko tumaini, niko na matumaini ya kwamba nitayatimiliza Bwana salama.
Maana unanijua vyema. Leo sana. Leo sana.
Wacha nikushukuru asubuhi ya leo, maana umekuwa mwaminifu katika maisha yangu, umekuwa kiongozi mwema na rafiki mwema, mfalme wa
Niache peke yangu Bwana. Oh. Baba tembea na wewe Jehova Mungu.
Waseneno badi maduong'.
rehema. Nasema ni asante maana umekuwa mwaminifu.
Waseneno teko maduong'.
Nyasaye.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Waseneno agano gi.
Bwana mwenye
Amen.
Wewe ni mwenye heri ambaye Mungu amekupa nguvu, amekupa mkono na uhai, tena unapatikana kwa hekalu ya Mungu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumetukuza Jehova, na sasa kwa hii wakati tunataka tusifu.
Yeah.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuna siku nilikuwa nasema kusifu si ati mtu ako na sauti nzuri, si kwa kupitia kwa sauti, inapitia kwa kitu Mungu amemfanyia. Mungu amemfanyia mtu. Anaweza ona jambo wakati Miriam na Aaron walivuka bahari, kitu ambaye kwa macho ya binadamu haiwezekani, na Mungu kwake Mungu na Yesu aliwafanyia,
Hey. Yeah.
ilifanya wale wasifu Mungu yao. Kwa hivyo tutaenda mbele za Mungu na kusifu.
Hallelujah.
Tusonge karibu kwa sababu inafanya.
Oh,
Okay. Haleluya.
Amen.
Haya, tutamsifu. Pigia Bwana makofi na shangwe na vigelegele.
Amen. Nderemo.
Ai, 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 ai.
Piga makofi. Atukuzwe huyu Yesu anastahili yao.
Yeye ni mwema. Yeye ni mwema. Yeye ni mwema.
Simba wa Yuda, nani kama wewe? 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 Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. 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 Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Ngima ma isemiya Jehova. Ere ng'ama oserita kokeni Nyasaye? Ere ng'ama oselochone kokeni Nyasaye? Omiyo abiro iri Jehova e polo malo. Kik iweya kenda Nyasaye, wasigu duto gotieka Nyasacha. Mak Satan mad mak koni koda kocha. Rabi, med uma Nyasaye. Med uma kendo ichiera wuon polo. Iwena richona Nyasaye masetimo. Ok awinjo luongo nyingi wuon polo. Nikech ok aler Nyasaye. But itimona ng'uono Jehova sama aluongi. Chik iti Nyasaye sama awuoyo kodi Jehova. Mak bada Jehova yor wuoth mar warruok Nyasaye. Rabi, anyuola ok domor go Jehova. Gisetimona ng'uono Nyasaye. Gisetimona ng'uono wuon polo. Gima nyalo miye ma pod otama Nyasaye. An amiyi ang'o Jehova e kit ngimana? Koka apako nyingi kendo ating'o nyingi malo Nyasaye. Yie iwuoth koda wuon polo. Jehova yie mondo iwuoth koda Nyasaye. Jehova yie mondo iwuoth koda Nyasaye. Rabi. Sana, sana. Wuon nyudho. Ai, ai, ai. Gora e tat lweti Nyasacha. Ipara kaachiel gi oda Nyasaye. Ipara kaachiel gi anyuonda bende Nyasaye. Ipara kaachiel gi osiepena duto Jehova. Ipara kaachiel gi kanisa ni Nyasach polo. Ipara kaachiel gi yudhe mane dero ni Nyasach polo. Ipara kaachiel gi watoto man ka Nyasaye. Ipara kaachiel gi wafuhani mane odere ni Nyasach polo. Yie mondo tego lor kuomwa Jehova. Imiwa weche mopondo Jehova. Kae mwabiro go chongwa piny. Nikech waonge gi nyalo. Mak mana in. Ema wakeloni weche matek mosetamowa e ngimawa. Arabi, erokamano Nyasaye. Erokamano wuon polo. Erokamano wuon ngima. Erokamano. In e pi mar ngima. In e chiemo mar ngima. Nyasaye, sama anyap kama, ayiengora kuomi wuon polo. Ayiengora kuomi wuon piny. Sama lwenje loya kama, ei, Rabi, kik iweya kenda Nyasaye. Emomiyo ayudre e odni, nikech ok anyal kionge. Ok anyal wuon polo. Ok anyal Nyasaye. Kik um wang'i ni an Nyasaye. Gora e tat lweti Nyasach polo. Sama indiko ni ji ngima maber, abende ipara Nyasaye. Kik iweya Nyasaye, ipa gitieka. Ayie kuom ng'uono.
Basi Bwana asifiwe.
Amina.
Rabi.
Asifiwe tena.
Amen.
Anachuja Nyasaye.
Ni kizuri kiasi hichi ambapo Mungu amekuleta na nguvu yake yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ni tu Mungu hajakufunulia yale ambapo iko mbele yako. Hata vile Mungu huwa anakupigania vita. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna macho yako ya roho, kama ingekuwa Mungu angekufunulia yale ambayo vile adui amepanga, na Mungu anakuhepa nayo kila siku, kila saa, mpaka umemaliza mwaka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si Mungu wetu ni wa ajabu kweli.
Amen.
Tunataka kufanya ushuhuda ya Mungu kwa sababu nimeona Mama Maureen,
Hallelujah.
nikaona Yesu ni
Erokamano ratego.
Nyasaye yawa.
Hey, Rabi.
Adui anapanga kifo na Mungu anapanga uzima.
Hey, Erokamano kuom neno Mama Maureen.
Tena umejua maisha yako,
Erokamano kuom neno Mama Maureen Nyasaye.
Mungu na shetani wanang'ang'ania hiyo maisha yako, na kila mara Mungu anakuwa mshindi.
Erokamano kuom chiele. Erokamano kuom kele hekalu mari Nyasaye. Erokamano kuom lochone Nyasaye. Erokamano kuom chiele wuon polo. Aneno kitimo ng'uono mondo ne hekalu mari wuon polo. Arabi wan wamiya go Nyasaye. Ere kaka wanyalo tiyo ni Nyasaye. Arabi, Hosana. Imake Nyasaye sile. Chak ikele hekalu mari wuon polo. Waboting'o nyingi malo wuon polo. Waneno duong' nigi loch mari Nyasaye. Waseyie ni Nyasaye manyalo. Ilocho ne wuon polo. Rabi. Ai, Nyasaye mangima.
Nisaidie na mkono wa God bless you nikikaribisha washuhudaji katika jina la Yesu Kristo.
Nyasaye. Ilich manade.
Bwana Yesu asifiwe. Opaki Yesu.
Amen.
Wacha nitoe tu ushuhuda ya kufika. Grace Samehea Kiswahili matin.
Ongea tu, ongea tu, nitaelewa.
Haleluya.
Unasikia gimoro miluongo ni maiti mapok olandi.
Unajua kile kinaitwa maiti ambaye hajatangazwa.
Jowadwa an nang'e nase.
Wapendwa, mimi nilikuwa najua nishaaga.
Nyasaye.
Ochopo kuma koro ayach. Maureen,
Imefika mahali mimi mjamzito
ating'o gima kia e iya.
na nimebeba kile sikifahamu, siwezi kutembea,
Ok anyal wuotho. Tagocho ni mama Monica.
na napigia mama Monica,
Tanyise ni "Ah, mama."
namwambia mama,
Aluonge mama didi.
nimemuita mama mara ngapi?
Tamiyo minwa simu.
Na nikapatia mama simu.
Jachien nitie.
Adui yuko, lakini Mungu pia yuko.
Nyasaye bende nitie. An ago mana erokamano ne Jehova
Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya Jehova
momiyo aduogo e kindu ka.
ambaye amenifanya nimefika katikati yenu,
Kata pod tek lakini ang'eyo ni nishashinda.
hata kama ni ngumu, lakini nishashinda.
Amen.
Chutho chutho nikapiga magoti
Zaidi ya yote nitapiga picha
kama dhiye mabet tek matin.
mahali naenda ndio ngumu kiasi,
Lakini mondo gifweny ni mane mabiro konyo Nyasaye momiyo mano bedo. Donge?
Amen.
lakini ili wagundue hiyo nitasaidia, lazima Mungu awepo.
Agonu erokamano ahinya Shelly.
Ninawashukuru sana Shelly mchungaji, Mungu akurudishie umri.
Pastor, Nyasaye mondo omedi ngima. Kuna wale walikuwa wanapiga simu.
Kamano.
Hey, poleni. Saa zingine unapiga simu, niko kwa daktari, nimedungwa.
Kamano.
Hey, nawapenda wote, sina ubaya, tuombeane tu, tuombeane tu. Hata ka ng'ato okwayo nodhi dala
Kama mtu ameomba kwa aende nyumbani na akagotisha hapa na tukamwombea, tusimalizie tu hapo.
mogocho ne piny ka ma walemone, kik watiek gi kanyo. Seche moko kiparo Maureen, seche moko kiparo mama ng'ane manodhi dala,
Wakati mwingine kumbuka mama Moria au mama fulani ambaye alienda nyumbani,
tikowone alam moro matin.
utamsukumia pia maombi kiasi.
Pahali naongea Grace unashika. Kuna mmoja wetu pahali tunafaa tumweke tu, tafadhali.
Yeah. Mm.
Mimi ni mgonjwa, lakini naona kama yeye ni kama ni mgonjwa kunishinda.
Mm.
Na Mungu atusamehe, na Mungu atusaidie, tuzidi tu na hiyo upendo.
Mm. Mm. Amina.
Narudi Nairobi, I think Tuesday.
Mm.
Kuna daktari ananitaka before Christmas.
Mm.
Tutaomba tu itakuwa sawa.
Amen.
Amina.
Mubarikiwe sana.
Amen.
Neno man godo en manyaka rum cha ok dak rum sani.
Hey.
Lakini Nyasaye omedu, omiu teko, muwe na hiyo ujasiri ya kuombeana na hiyo upendo mmeonyesha nyumba yangu kama siko, kwa sababu nilikuwa kule na wasiwasi, lakini nilifika unajua nilikuwa nimehama hiyo nyumba 2 days, nikaenda. Sasa nikarudi nafikiria hao wavulana wanalala njaa, kumbe hawalali njaa pasta. Kuna watoto wako wengine wanajua nyumba yangu inawaka stima, nyumba yangu inapikwa ugali na inawashwa jiko.
Mm.
Nakushukuru sana.
Erokamano.
Mungu awabariki. Kusimama ni ngumu kidogo, lakini pole pole tutasemezana.
Amen.
Mzidi kubarikiwa.
Asante.
Amen.
Erokamano Nyasaye. Erokamano Rabi.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu pia mimi nikisimama mbele yenu. Hizo wiki mbili ambazo zimepita pia haikuwa rahisi upande wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Last week but one ambayo ilikuwa Saturday nilikuwa hapa kanisani na hiyo wiki yote ilikuwa siku kanyaga kazini. Kuanzia Monday hiyo wiki yote mpaka Saturday nikakuja hapa mbele ya Mungu. Nilikuwa nasikia homa, ilikuwa nimeshikwa na homa nyingine kali, na kitu ambayo ilikuwa inaenda na roho yangu sana ni hiyo koo, kwa sababu koo ilikuwa inakaa kama iko na kidonda. Hata nikiongea tu kwa sana dakika mingi nasikia uchungu, nikimeza chochote nasikia uchungu. Na nilisikia wakati ambapo bosi aliniambia sasa itabidi niende hospitali hata kama sitaki, Na niende nikapigwe picha ijulikane shida ni nini. Lakini nilikuwa ninakataa hiyo maroho na nilikuwa namwambia Mungu ya kwamba najua wewe ni mponyaji. Hata nikienda kwa daktari najua kwamba wewe ndio unaponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naongea hata na pasta, pasta akaniambia kwamba unaweza tafuta kitu hata kama ni dawa za antibiotics at least zikusaidie. Hiyo wakati nikiongea na pasta nilikuwa nasikia uchungu zaidi, na nilikuwa nasikia imenishika kabisa yenye siwezi kula, yaani mpaka venye hii kitu imeisha sijui. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu ilikuja tu kaisha tu hivyo. Nimekuwa kukula ni shida, siwezi kula. Ni mtu ambaye hata huo uji nikiweka tena mwepesi, na siwezi kula hata na kitu kingine ngumu. Na nilikuwa ninashindanga hivyo na malimao na majinja nikichemsha nikikunywa kwa ajili ya hiyo koo, na kifua pia ilikuwa inataba, na hii kifua ilikuwa imepeza kitambo sana kunishika. Nikiwa bado niko huko mdogo, niko shule, ndio nilikuwa na shida ya kifua, na ikaja ikaisha kabisa. Sasa juzi venye nilisikia kwamba inanisumbua tena, nilikuwa nashindwa hii ni nini tena. Na hii mwaka wa kusema ile ukweli, mimi nataka tu uishe juu haikuwa mwaka mzuri kwangu. Ulikuwa mwaka wenye ulikuwa na changamoto mingi. Ni mwaka ambao ulikuwa na changamoto zaidi, kwa sababu kama niligonjeka, nimegonjeka huu mwaka, lakini ninamshukuru Mungu. Zaidi ya yote nasema ni asante kwa Mungu wetu ambaye hata ninapogonjeka naona mkono wa Mungu ukinishika tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huu mwaka ndio nimelazwa mimi, sema hiyo kweli ilikuwa around 2, kwa sababu mwaka jana ndio mwaka juzi nililazwa hapa Likoni, hapa Geka, na nikakaa sana. Ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza. Hata mama aliposikia alikuja haraka sana, kwa sababu anashindwa, mimi nimekuanga sijawahi lazwa, nafanya tu kusikia wenzangu wamelazwa, wenzangu sijui nini, lakini mimi hiyo mambo ya kuwa nigonjeke mpaka nilazwe nilikuwa bado. Lakini sasa hivi ninashukuru Mungu kwa sababu huu mwaka umekuwa changamoto sana, umekuwa na shida mingi, nimetumia yani pesa sana nikiwa najitibu na pia na kazi yenye iko nyumbani. Kuna kazi ambayo nilikuwa nimeanzisha huko nyumbani, na nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ananitia nguvu. Mungu ananisaidia kwa sababu hiyo kazi haikuwa rahisi. Lakini nashukuru Mungu kwa mahali ambapo imefika, najua kwamba Mungu atazidi kunishika mkono na atanipea hiyo fedha, kwa sababu mwenye mali na fedha ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na Sunday hatukuwa na nyinyi, tulikuwa Mwamivi. Pokeeni salamu kutoka kanisa ya Mwamivi.
Amen.
Tumeshiriki huko Mwamivi, tuliona mkono wa Mungu.
Amen.
Nilitembea na watu 9, watu 10, tulikuwa 11 na tulikuwa timu kubwa, na wale watu wa Mwamivi walipenda na walisema kwamba tena turudi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata si watu wa Mwamivi tu, bali hata wenye nilitembea nao, watu wako wanataka kutoka kule.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Walifurahi ile venye tulienda kule. So ninashukuru Mungu, mimi nimesimama nikashukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi ambao amenilinda. Nikiona Mama Maureen naona nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu kugonjeka, madaktari waseme nini, hao wanaongea tu kwa sababu ni wanadamu. Nikiwa naongea na Mama Maureen hapo katikati akiwa Kubara, nilikuwa tunajengana na mwambia kwamba hata mama aliongelelewa hivi, na mama alihesabiwa mpaka siku akaambiwa kama huu mwezi atatoboa, basi mwaka huu mwezi mwingine kama anaenda. Lakini uzuri ni kwamba hata sasa bado niko na mama mzazi. Mama akiwa bado afya yake iko sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanadamu ni wanadamu na wanadamu wanaweza nena kama wanadamu, lakini uzuri ni kwamba hata mwanadamu ajaponena kama mwanadamu, kunaye Mungu mbinguni ambaye yeye hafanyi shauri na hao wanadamu. Yeye akinena ananena kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu akaweze kuwabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Bado mimi pia nimesimama mbele yenu kushukuru wokovu mkuu ambayo uliingia kwa boma letu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikia ushuhuda wa mama, mimi nirudia kwangu kwa umaskini, ambayo umaskini na ugonjwa vinaingiana.
Nafika mahali hata ukienda mahali hakuna mtu anakujua wala hataki wakuone kwa sababu utamuomba. Bwana asifiwe sana. Wokovu ambayo imefanya nimesimama mbele yenu kama binadamu. Kwa kweli kama umaskini au vile nilivyo, huyu jamaa ananijua vizuri Okoga, nilikuwa nakuja Mtongwe nilimpata hapo. Lakini pale vile nimetoka pale nimesimama mbele yenu, kama sio kushikwa mkono na wenzangu ambao nilipata kwa kanisa, singetoboa. Sababu ilifika mahali bibi nao wawili wako bara, hakuna usaidizi, kwenda pia siendi, sababu sina fedha ya kwenda nyumbani. Mpaka bibi wakaingia kwa mambo yao. Lakini nashukuru Mungu wa Francis Odede ambaye alikuwa ananilazimisha nalala naye kanisani, baadaye ananiambia okay, fanya vile nakwambia, sababu pale ambapo umefikia ukikumbuka mambo ya nyumbani, kwa sababu masimu watu wanakupigia masimu kuhusu ABCD za mabibi yako, utapotea. Nashukuru wokovu. Kwa wakati Bwana nilifika mahali mpaka hao kina pasta wakanichangia niende nyumbani, kwa sababu sina kitu ambacho nafanya katikati yao. Mpaka nikaenda kununua vikombe za chai, nikaenda niende nifungue hoteli, lakini Mungu si athma, sababu mimi kazi yangu ya kanisani ilikuwa ni kufagia hii kanisa na kupanga kila kitu. Siku ile pasta mdogo zake alikuja kuniletea pesa, kwa sababu bibi wangu wa pili alikufa, akaniletea shilingi 700. Kaambia check nini Zakia, mimi nimeomba katikati yenu kwa muda mrefu, sasa hii nataka unisaidie. Udende hata kubali. Nenda waende kwa kanisa mkonia ya Likoni, alafu na wetu hapa wanichangie kidogo niende nifanye biashara nyumbani. Sababu Mombasa au town imenizidi, siwezi kuishi Mombasa tena. Bwana asifiwe sana. Lakini Zaki aliniambia kitu kimoja. Kama wewe unataka kwenda nyumbani, hii kazi ambayo unafanya kanisani, nani umemleta, umemchagua asimame afanye kazi yako? Ni kama utamleta, mimi nitakuuliza uende kwenu. Nikakataa. Lakini yeye pia alifanya vile anataka, mpaka walikoni wakaja, Likoni tukapigiwa date moja, nilipewa 7,000 na shilingi 700. Nikaenda town na Pastor Mark, tukanunua moja mbili tatu. Siku hiyo nilikuwa niende ni kwa mtu ambaye alikuwa namjua ambao ni John Okuta, alikuwa ni boss. Alikuwa anibebe only kitanda ama haina mattress. Kusudi anitolee pale anipeleke town. Ni John aliniambia, uketi mimi nakujua, huwezi kwenda nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu watoto wako age ambao umefikia hawatasoma. Akaenda kwa kalenda kama ile akaniambia tarehe 7 mwezi wa 8 njoo na kuajiri kazi kwa ofisi yangu hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli sikuamini kama naweza kubaki Mombasa tena. Aliponiambia hata ile nyumba nilikuwa jirani amechukua deposit akampatia mwenye nyumba na kwamba nikitoka muda naingia kwa hiyo room. John akaniambia ni pesa ngapi? Ni shilingi 600. 600 ndio hii. Akanipatia 600 nikaweka mfuko. Nikateremka pale kando mtaa, Odede alikuwa hapo. Nikamsikia Odede vile nikamwambia kama nani amenipatia kazi ukuta na sasa nisiende nyumbani. Na ile nyumba yangu tayari na mwanaume ashapeana nini, mtu amepeana tangu nini deposit yako. Ukiji ile haiwezekani twende kwa mwenye nyumba. Odede aliongeza tena akaweka 1200 akapatia mwenye nyumba, mwenye nyumba akachukua ile pesa jirani akaweka kando. Ni kitu gani naweza kusema kwamba kama umaskini kimaisha yangu, kwa kweli nimekuwa maskini kwa kanisa Mtongwe, lakini kutumikia Mungu ambayo hata Kongo ikifika date kama hii ya leo, Kongo ananipigia simu, njoo kwangu nikununulie vitu ambavyo naweza kula Christmas. Ananiwekea kwa buti, hataki hata bibi yake ajue, wala pasta wangu Dende alikuwa hataki kujua, kwa sababu Dende akijua atamwambia bibi yake, ni bibi yake atamwambia bibi Okongo, itakuwa ni vita kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Leo hii nimesikia kwamba kama mtu anaweza kusaidia, tafadhali mimi nimesaidia. Ni kanisa ya Seli na washukuru. Mama, nimefika, asante sana. Mimi sijakupiga simu. Ni pole. Tutaongea tukimaliza ibada. Kwa haya machache, Mungu azidi kuwabariki.
Shangilia Yesu, shangilia Bwana,
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
ametenda makuu makuu makuu
Ema ema kuu.
ya
Amen.
Tumeona na macho. Ama umengoja ingine kama ushaona Mama Murimi.
Ametenda.
Ametenda.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Amina.
Kile nimegundua, Mungu anatoa watu mbali.
Yeah.
Saa zingine unaweza ona mtu ako mbele, ujue alianza vipi, ndio maana saa hii ako mbele. Na Mungu wetu ni Mungu wa mabadiliko. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata kama wewe saa zingine uko nyuma, unaona bado uko nyuma, Mungu wetu ni Mungu ambaye anabadilisha hali. Bwana asifiwe.
Amen.
Na usiogope changamoto ya maisha, kwa sababu hiyo ndio maana kila mtu alikuwa anampa Mungu jina lake.
Come on.
Anaitwa Jehova Jireh, Mungu ambaye anaponya. Kama ugonjwa itakuja utajuaje? Asifiwe Yesu.
Amen.
Sunday school, karibuni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nisaidie na mkono wa God bless you nikikawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Changamkeni, tunaelekea Kanaani. Hey.
Praise God. Amen. Praise God again. Amen. In front of you is Shelly Sunday School, ready to perform a dance.
I can never come back. It's already too late. It won't make sense. Where am I going to? It's already too late. I've already come too far. It's already too late.
Chunya gombo wuoyo kuomi, osiepna yaye, agone ji sigana. Chunya gombo wuoyo kuomi, jaherana yaye, we agone ji sigana. Ine mane birona, ka piny oweya, mami ng'ama long'o
Hallelujah. Jesus, full everywhere. Testimonies everywhere. Oh my God, now you do this one. Heaviness, full everywhere. My testimony be like night. Don't just see me the way you manifest yourself. I cannot explain it. Nobody can explain it. Oh, this kind of thing we see, only you fit do. You are consistent in your ways. Waiting you talk, now waiting you they do. Every day they shock me, give me Talk about. Testimony no go finish for my mama. Looking forward, looking forward.
Twaingia lango lako na sifa, tumejaa shukurani moyoni. Sadaka hizi Baba uzipokee kwa mazuri uliyotutendea. Hey, twaingia lango lako na sifa, tumejaa shukurani moyoni. Sadaka hizi Baba uzipokee. Aina mazuri uliyotutendea. Tunasema asante kwa baraka zako, tunasema asante, tunasema asante.
Bor chunka.
Tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante.
Kata neno. Koro chunka.
Tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Oh, Bwana, tunasema asante kwa baraka yako, tunasema asante, tunasema asante.
Haleluya.
Jirana yaye, we akone ji
Wale bado.
Ine mani birona, kapinyo ya, mapinga malungu.
My testimony be like light.
Msichana atakuwa mzuri.
Come and see me, the way you manifest yourself. I cannot explain it. Nobody can explain it. Oh, the kind of thing you see, now only you can do. You are consistent in your ways. Waiting you talk, now waiting you they do. Every they shock me, give me something to talk about. Testimony not to finish on my now. I'm looking forward, looking forward.
Hiyo. Nipe.
Pelekea pesa. Wewe uko peke yako.
Kama umepiga miayo hivyo. Mbona umestop? Kama nyinyi hamjui, yeye kama hujui hiyo kazi utakuwa mtu gani? Sasa mbona anaelewa control hiyo? Hujui control hiyo? Nani anaicontrol huko? Mbona unaitafuta hivi? Unajua kuna bahati.
Unaona rekodi nini? Unaona kuenjoy.
Hiyo ni ya
Video ndio hii.
tena. Hii ni ya kufanya yako.
Nasema uko na kamera nzuri. Atuko mbele.
Hiyo kupata nyingine. Nani hajapata? Ah, asiye mimi. Ndio maguo roho ya mahati imemshika huyu.
Raise your voice and shout. Come on.
Na yako, patie moja. Nipe moja yako basi.
Mpatie moja.
Kila mtu amepata. Haya.
Wanaweza enda.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, nyimbo mkitoka. Ile nyimbo kama mnatoka. Imbeni peke yenu. Imba nyimbo moja kama mnatoka.
Bado.
Ha? Sorry?
Certificate zao.
Wow.
Nyahera amefanya kitu hapo. Anasema